Karibu sana katika Jumamosi nyingine off season ya wiki ya pili tunakwenda hivyo, ambapo imeanza toka June takriban kama mwishoni mwa Mei na Juni kabisa kabisa, ikiwa ilivyoanza basi imeanza tukiwa katika off season. Off season maana yake ni kwamba hakuna mechi za ligi, lakini kwa sasa hivi kuna mechi nyingi sana za kutafuta tiketi ya kucheza kombe la dunia, kutafuta kucheza michuano ya Euro ambayo inaanza hivi karibuni. Kwa hiyo tupo katika mwendelezo wa mpira wa miguu. Kukitokea fursa kama hii, basi kunakuwa na michuano mingine ya kucheza katika michuano hii. Tumeshuhudia michezo ya kirafiki ya kombe la mataifa ya Afrika ambapo itatoa timu za kwenda nchini katika michuano ya kombe la dunia. Na Tanzania basi timu ya taifa Taifa Stars inaondoka mapema leo, baadaye leo kwenda nchini Zambia ambapo itacheza tarehe 11 na Chipolopolo Zambia, mechi ya kutafuta tiketi ya kucheza kombe la dunia. Karibu sana Mike pamoja na jopo la waandishi na wahariri wa magazeti ambayo yamekuwa yakiandika habari za kimichezo, lakini pamoja na Judith Molandi na Abel wakiwa wamesheni katika off season hii ambayo mara nyingi inakuwapo ni off season ngumu kwa baadhi yetu, lakini kwenye magazeti naambiwa kwamba hakuna ndo kipindi cha mavuno, na kwa sababu hiyo basi ni kutokana na kuanza michakato ya usajili katika kuitangaza usajili. Najaribu kuanzia nianzeje.
Kwa sababu umegusia sajili na ndicho ambacho kwa wakati kama huu huwa kinateka hisia za mashabiki na wapenda soka kote ulimwenguni.
Shaanza.
Tumeona Kylian Mbappe wakati akitambulishwa Real Madrid, dunia kidogo
Na ile ligi
na amezungumzwa.
tunayo msimu ujao, ligi ya La Liga.
Sasa inavutia huku unamuona Kylian Mbappe, huku unamuona Lewandowski.
Inavutia.
Balaa tupo.
Leo kuna playoff
Playoff ni leo ya pili, mkondo wa pili.
ya kuweza kumfahamu kama JKT katoka ama Tabora kapata tiketi ya kucheza na Biashara ya kubaki ligi kuu,
Tabora ndo mbona vitu kama ulivyoanza kuna namna ambavyo umevigeuza.
ya kubaki ligi kuu.
Yani kuna namna ambavyo umefanya mambo yawe magumu.
Kwani haiwezekani?
Inawezekana, lakini umefanya mambo yawe magumu.
Tabora inawezekana. Hamna kocha nani Masudi wa Tabora anasema kama wao ameweza kutufunga kwetu goli 4 na sisi tunaweza tukafunga kwao goli hata zaidi goli.
Ungeweza kuanza kwamba Masudi Juma
Alosema hivyo hayupo leo hii.
Nani kocha
Huyo kocha hayupo pia. Yaani katoa hiyo kauli afu mwisho wa siku baada ya hiyo kauli kesho yake tu.
Thank you.
kwa ngapi au huyo ahesabiki katika ligi?
Wa Tabora tu huyo kocha watatu.
Hujaelewa bado pointi kubwa kwamba akasema asemaje kwamba wewe ni wangapi katika ligi kuu? Ni maana hapo thank you, si ndio? Huyo kocha kama wangapi?
Kwenye ligi kuu makocha wengi. Alafu
Kama mwaka huu
tuna siku nyingi hatujahesabu kutikavu.
Kama 16, 13.
tumehesabu wiki iliyopita.
Tumehesabu.
Ligi yenyewe ishaisha.
Wiki iliyopita.
Tumehesabu.
Ligi inaisha 20 hawajafika.
Ligi yenyewe ishaisha.
17 sikosea 16.
Tabora watatu, Simba wawili,
Watano twende.
15. Wewe watano.
Watano.
Mtibwa wawili,
Wawili. Saba.
Mtibwa wawili watatu.
7.
Wa mwisho alibaki kocha wa mwisho kabisa pale.
Mtibwa wawili.
Zuberi si ameondoka mwishoni kabisa.
Zuberi si ananili Zuberi na Habibu ndo walipewa thank you. Alianza Habibu ndo akaingia Zuberi akampisha Zuberi.
Akaingia Zuberi sawa, yuko sahihi.
Ah, okay, sawa.
Kwa hiyo 7 Yefu.
7. Mmoja.
Watatu.
Yefu Katwila.
Katula kavunja rekodi.
Mbili.
Katwila then Basena.
Basena.
Kwa hiyo 9.
9.
Kwani Yefu ni wawili tu?
Sina Meki, na Meki.
Yefu watatu bwana.
Sina Meki alikuwepo?
Kwa na Katwela na Fio watatu.
Ihefu wawili.
Sababu nakumbuka nikiangalia ile fomu ya
We, Meki akuwa nani?
Meki hajapewa thank you, Meki sikapewa thank you Kagera.
Alio
Miko ametoa ni Kagera peke yake.
Yaani tuseme Meki
sasa
akwenda nani?
kwa
Meki
Meki akwenda hivi.
Ngoja basi. Tulieni bwana.
huyo anachojaribu kugusia kwa sababu Ihefu ametambulisha kocha mpya.
Wameshatoa timu ya Meki.
Hapo bado hawajatoa.
Ah, ndio hiyo sasa hivi.
Manake hawajatoa
Kwamba nini?
Kwa nini?
hatima ya Meki kwamba kama anabakia ama anaondoka.
Meki ameshaondoka, Meki ameenda Dodoma.
Za ndani hizo.
Hizo za ndani.
Meki kaenda Dodoma.
Ah, sasa sio, sasa unasema official bwana.
Hizo za ndani.
Mbona wamewahi sana kwa.
Hizo ni za nani za uhakika?
Za ndani za uhakika.
Ah, yeye ngoja kwanza.
Kwa hiyo manake
Ngoja kwanza.
Lakini no.
kwa Meki sasa
Ngoja basi. Ngoja wa 9 kwanza.
Dodoma lakini sio msimu huu lakini msimu
Ngoja kwanza. Ngoja kwanza 9.
Kaenda Dodoma Jiji.
Hiyo sio msimu huu sasa.
huu. Sio msimu huu sasa.
Umeona?
Eh?
manake msimu ulikuwa ushaisha.
Wewe.
Ngoja basi, ngoja basi.
Ushaisha tayari, ushamalizika
Okay.
9.
Vipi mbona
9 twende.
9.
unashangaa?
EF 9.
Kuna mchanganyiko
Sio twende sawa.
EF 9.
huku huku kule
Changanyiko gani?
Haya,
hivi.
Babu
Dodoma.
Usha.
twende.
Dodoma 10.
10 twende do.
Medo.
Melis Medo.
Fountain Gate Singida.
Kisima cha makocha.
Makocha watatu.
Nakuja maana 10, 11, 13.
13. Haya, njoo Kagera 14.
14.
Mmoja.
Prison 15.
15.
Nani hawa?
Kuna
Basi Singida mnaruka.
Singida si ndo Fountain?
Singida tayari.
Singida sio Fountain.
Wangapi?
Tumetaja watatu.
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 do. Kwa hiyo wameshafika 18.
Costi
Costi mmoja.
Kosti kocha yule yule wa Kenya
Kosi ni Zaira.
Zahera
Zaira.
Mwenye Zaila
na mwenye Zera
Anatoka Zaira.
10 na ngapi?
16.
16. Namungo
Okay.
Kaze na
17.
17.
Kitambi.
18 hao.
18.
18.
Geita Morocco.
Geita mmoja.
19.
19.
Aya, timu gani nyingine ya kumalizia hapa?
Eti ya kumalizia.
Kwa 20 wanafika.
Simba tayari?
Simba tayari
Simba tayari
Kwa sababu mimi nakumbuka nikiangalia ile row ya
makocha wawili Simba.
Kwa maana ni 20, si ndio?
ile row ya Azam TV ile ya mwisho ilikuwa inaonyesha kwamba nimeshindwa jinsi ya kuweka vizuri, lakini nakumbuka Singida makocha ni wanne.
19.
Yaani ile mwisho wa msimu wa ligi.
4.
Yaani Singida ilikuwa inaonyesha ina makocha ni wanne.
Ya kweli bwana. 4 na Julio. Kwa sababu kulikuwa na Julio,
Ya, tumesahau.
Kwa hiyo 20 tayari.
Julio yule Msauzi, yule kutoka Sauzi, yule Senong Sabadi na Msauzi naye.
Okay.
Kwa sababu kuna Wasauzi wawili wameondoka pale Singida.
Kwa 20.
20.
21.
21 kama ni 21.
21.
Tena sio 4, 5.
Kwa sababu yule wa kwanza alikuja na yule Sinomu alikuwa kama msaidizi wake, baadaye akaja
Kwa maana 21
Kwanza Asi Prime.
kuwa
Prime ndo alianza kwanza.
Si ndio?
Ambapo alikuwa kocha mkuu kutoka nayo.
Alipotoka Asi Prime akaja yule kocha nani yule? Wa Sauzi yule. Umeona? Alipotoka yule aliletwa Mbrazili mmoja hivi nakumbuka. Akaja yule Senong akashikilia. Akaja Julio watano. Kwa hiyo 21.
Watano. Kwa hiyo ni 21 jumla inakuwa.
Haya.
Imevunja rekodi.
Makocha 21. Kwa hiyo sasa hivi
Timu 16.
Hilo la Meki kwenda huku liko bado.
kuna makocha wako darasani wanasoma eh? Kwa hiyo wasome wakifahamu kwamba haya ndo maisha halisi ya soka letu.
Kwanza moja keni kwanza rekodi kwanza keni kwanza rekodi sawa.
Na yule wa Dodoma kaenda wapi?
Timu 16 makocha 21.
Na kuna timu hazijafukuza.
Si ndio?
Tuzitoe kwenye
Yeah, unazitoa.
timu ambazo hazijafukuza makocha msimu huu, KMC,
Mashujaa KMC,
Yanga,
Yanga, Azam.
Mashujaa KMC na Yanga tu.
Yanga Azam.
Yanga Azam,
Azam.
JKT nao hawajafukuza.
JKT. JKT nao hawajafukuza.
Timu 5 peke yake. Kwa hiyo makocha 21 wametoka kwenye timu 11.
Sasa
Hii kweli kubwa.
ni kweli kubwa eh?
Ila kimsingi ni kubwa. Ndio hivyo wanasema makocha wanaajiriwa ili wafukuzwe, ila kuna wakati inabidi pia tujitathmini.
Kwa Tabora imekujaje kujaje?
Eh?
Imekujaje kujaje?
Nani?
Tabora
Kivipi sielewa bado.
bila kocha.
Ndio hivyo, kocha ameshatumbuliwa yupo.
Hawezi wakaja bila kocha, lazima kuna kocha, ingawa atakuwa ni kocha msaidizi au kocha, kuna namna hawezi kuingia uwanjani kwenda kushindana bila kocha.
Si hata wewe meneja.
Kuna namna watakuwa na kocha ambaye kimsingi
Si hata wewe.
Hivi Tabora nimesema makocha wawili au watatu?
Hata meneja
Nani?
Tabora nimesema makocha wawili au watatu?
Wawili.
Wawili.
Watatu, kwa sababu baada ya kutoka nani huyo?
Kopnovic.
Huyu Golan. Kuna kocha tena mzungu alimleta akakaa sijui mechi mbili tu au tatu.
Alikaa kama mechi mbili yule akaondoka.
Ah, yule anaondoka kaga 22.
22.
Okay.
Haya, kwenye magazeti ya leo basi, gazeti la Mwana Sports, Kiraka Azam huyo anukia Al Hilali. Taifa Stars ipo tayari kuivaa Zambia, inaondoka leo. Mbappe amekanyaga, kuna makala inasema Mbappe amekanyaga nyasi za Santiago Bernabeu kifua mbele.
Hiyo kubwa.
Usoedo. Usoedo.
Don mwanaye huyu Mbappe.
Yaani headline nilivyoiona haisi kama Edo.
Tajiri ameamua, gazeti la Mwana Sports. Judith.
Naam.
Tajiri ameamua.
Tajiri ameamua,
Na uzuri matajiri wakiamua wanaamua kweli.
Alafu babu aache kutugombanisha, aache uchochezi.
Tajiri
Anachochea afu anakaa pembeni.
We Molandi unasemaje? Tajiri akiamua si anaamua kweli?
Tajiri. Of course, hata ukiwa tajiri ukiamua, unaamua unafanya unaamua jambo lako hata kesho unaamua
unafika mahali unafanya maamuzi magumu.
Kwa hiyo tajiri kaamua huko.
bwana leo jimbo.
Ni tajiri wa timu gani kwanza?
Maamuzi magumu.
ndo naelekea huko.
Tusishie tajiri tu.
Transfer zone hii ina maana gani?
Kipindi cha usajili tu. Huwa inakuwa
Sawa. Ndo mpaka naona kuna picha za viongozi wa Simba.
Ipi sasa?
Namuona Mo Dewji, namuona Mangungu, namuona Try Again, namuona Shangazi. Tajiri ameamua, sababu tano vigogo kung'oka Simba. Nini hatma ya Mangungu na wenzie? Hivi unaweza ukang'oka tu bila mkutano wowote, ni kwa sababu ya mfumo mpya.
Kung'oka unaweza ukang'oka bila mkutano kama utajiuzulu mwenyewe kwa kutaka. Sababu
Mara kwanza nisikia katika wiki hii kwamba wengine wamegoma, sijui nini, wengine wanasema ngoja kwanza mpaka bilioni 20 ziingie, sijui ndo nitatoka. Yani kupo kuna story za kwenye social media.
Kwani hizo bilioni 20 hazijaingia? Mami sielewi.
Yani nilichokisikia na nilichokisoma soma kwenye social media.
Sasa mimi hapo hasa hapo ujue ndio tunapochanganywa hapo. Watu walikaa na cheki ikatambulishwa hivi. Leo tena bilioni 20 haijaingia.
Babla anarejea au?
Kwanza B kwanza, mbona umekimbia B? Hajaanza kauliza vipi?
Tulikasema cheki inabidi tuchukue hivyo hivyo cheki tuliiona.
Sasa kwa nini sasa tunabisha? Sasa tuache.
Hivi tuliona ule mwaka ulikuwa mwaka gani?
Sasa
Mwaka juzi.
mwaka juzi.
mwaka juzi ilikuwa nimesoma mwaka juzi mwaka juzi miaka 4 nyuma.
Yaani toka mwaka juzi kweli hiyo bilioni 20 haijaisha.
Sasa imewekwa kwenye fixed account. Sio tuliambiwa ipo kwenye fixed account babu.
Ipo kwenye fixed account ilikuwa.
Inazalisha.
Kwa sasa hivi sio kupungua, imeongezeka.
Nitakuwa
Inazalisha.
Yaani kiutaratibu ile hela inatakiwa endelee kuzalisha.
Inazalisha.
Haichukuliwi.
Na nani sasa? Ipo si fix.
Sasa kile kinachozalishwa si ndo faida?
Yaani unataka kuchukua faida tu kule.
Yaani kila mwaka kuna faida inatoka kupitia ile hela kwa maelezo yaliyotolewa, lakini usinikoti mimi mara ukawi babu.
Kuna basi tu tusubiri.
Maelezo ya Simba. Maelezo ya lini?
Hiyo huo ni mwaka juzi kasema sasa. Hiyo ni mwaka juzi ilikuwa.
Kwa hiyo bwana, nafikiri mimi natunga maneno au ngoja
Na ni hivi ilikuwa kwenye press conference. Sikiza nani Michael.
Nimetamani kujua ni maelezo ya lini.
mbona Michael kama una shaka na, yani una shaka na maelezo yangu.
Sina.
Mimi sijatunga, sijaongeza wala kupunguza kitu.
Yaani sawa.
Michael anachosema
Ni maelezo ambayo yalitoka lini kwa mfano?
Unadhani ni wakati sahihi kwa Babla kurudi Abel? Kurudi Simba? Au Simba watafute changamoto nyingine?
Nadhani Simba wanajua mahitaji yao na wanajua aina gani ya mtu wanamhitaji kwa sasa hivi. Na kurudi au kutorudi kwa Barbara pia itategemea na yeye utashi wake mwenyewe Barbara. Mimi binafsi sijui sababu gani zilimuondoa Barbara. Kwa hiyo kama zingeanikwa hadharani Barbara ameondoka kwa sababu zipi, ningekuwa na nafasi nzuri ya kulijibia hilo kwamba inamhitaji Barbara kwa sasa hivi au haimuhitaji. Lakini nakumbuka kuondoka kwake alisema tu ame resign kwa sababu za binafsi. Kwa hiyo kama ningezijua hizo sababu pengine ningekuwa katika nafasi nzuri ya kujua kwamba Simba wanamhitaji Barbara arudi au hawamhitaji. Lakini nadhani wao wanajua nani mtu sahihi wa kukaa kwenye nafasi kama watamhitaji kurudi, na sijui anarudi kwa nafasi ipi.
Nkini.
Molandi naye alikuwa na smile.
Taudi, Nkini, unadhani sio Kajula anastahili kuomba kurudi kama Akiombwa
hata wenjochea.
Umeenda mbali.
Yani
au yeye tayari kashaachia,
Sijui.
haina uhakika.
Sina taarifa zake za 100%.
Haya basi, ngoja nibadilishe swali.
Lakini juzi tu hajaachia kwa sababu juzi ndio wametoa press release kwamba
Ngoja nibadilishe. Ngoja basi nibadilishe swali, kumradhi. Ngoja nibadilishe swali. Kumradhi, sio kwamba anastahili kubaki kwa sababu tumeona kazi zake.
Ya, kwa mwelekeo wa Simba wa miaka mitatu au tunaweza kusema hii misimu mitatu iliyopita. Unajua kwenye taasisi yote watu wanakaa kwa malengo. Tunaletaga kocha afu tunasema amepewa kwamba aifikishe timu robo finali, nusu finali, achukue ubingwa au asichukue, lakini kuna mwingine anakuwa hajafika pale ambapo ameambiwa. Lakini hata mashabiki wenyewe wanakiri ya kwamba huyu mtu amefanya kazi yake vizuri. Kwangu mimi, kwa kuniambia kwamba kazi yake ameifanya, sijui target ambazo alipewa na Simba wakati anaingia.
Kwa ni siku zote inaendana na target.
Kwa hiyo kama zile target ambazo wamempa, nikiangalia kwenye harakati zile ambazo naziona, ukiniambia nitakwambia bado ni mtu sahihi sana kwa Simba. Kwa zile ambazo naziona bila kuingia kwenye makaratasi kujua kwamba aliahidiwa nini kwenye ile position yake. Umeshanielewa bwana?
Okay.
Kwa hiyo kwenye uhalisia ukiniambia mimi aondoke au abaki, nitakwambia bado naamini kama kuna gap lake la kutimiza vitu vyake, ana uwezo bado wa kufanya akatimiza vile ambavyo aliahidi kuvifanya.
Judy, unadhani Simba itarejea katika nafasi ya kwanza ama ya pili ya ligi kuu kwa msimu ya usoni
Msimu wa usoni au msimu?
inayokuja, inayofuata, nafasi ya kwanza na ya pili?
Mi nafikiri kama endapo Simba wataboresha zaidi kikosi chao, kwa sababu kwa ligi hii ambayo imeisha, tukiangalia ubora na wa mchezaji mmoja mmoja wa Simba ukalinganisha na ubora ambao timu nyingine zilikuwa zinaonyesha, especially Yanga ambao wamekuwa mabingwa na Azam nafasi ya pili, unaona kuna kazi wanatakiwa kufanya kwenye usajili. Kwa hiyo kama usajili utafanyika vizuri, wakaboresha kikosi kulingana na mahitaji na mapungufu yaliyotokea katika msimu uliopita, unaona kabisa wanaweza wakarudisha makali yao, kwa sababu tatizo kubwa lililokuwepo ni kwa mchezaji mmoja mmoja Simba. Kwa hiyo ndo kilichowarudisha nyuma kwenye misimu hii miwili ambayo imeisha.
hapo kwa misimu ambayo Simba hajachukua ubingwa, kuna namna ambavyo ukilinganisha na msimu ambao alichukua ubingwa, alichukua akiwa na alama 53 54 msimu wake wa mwisho. Baada ya hapo amekuwa akistruggle kufika kwenye hizo alama 77, 74, amekuwa akistruggle kufika hapo. Na Yanga amekuwa akichukulia ubingwa kuanzia hapo 73, 75, 78, 80. Manake Simba anahitaji msimu ujao kuongeza namba kwenda kwenye 80, 83 kama anataka kuchukua ubingwa. Na maana yake sasa anataka kusajili. Kwa kikosi cha Simba kilivyo hivi sasa, kilivyo unavyokiona, kuna maingizo ambayo pengine wewe unaona okay, wakiingiza hapa kwa nafasi hii, nafasi ile, nafasi fulani inaweza kuwa na tija, ama kikosi hiki ambacho wako nacho kinaweza kuwapa ubingwa msimu ujao. Lakini pia swali la pili hapo, nimemsikia mmoja wa makocha wa zamani na shabiki ama mwanachama wa klabu ya Simba ambaye anaamini kwamba ni muda sahihi wa kuamini makocha wazawa kuachia timu kwa msimu mzima. Kocha Mgunda alikuwa ni caretaker, sio? Ni muda wa kumwamini sasa, kumpa timu msimu mzima, tunapoanza msimu awe nayo timu hadi tunapokwenda kumalizika. Maswali mawili hapa.
Mimi labda nizungumzie kitu kimoja, sawa? Hapa kidogo nizungumzie kuhusiana na tuwe tu wa kweli. Kwa maana ya ukiangalia si kwamba ligi kuu jinsi ilivyokuwa sasa hivi, sawa? Ligi kuu jinsi ilivyokuwa na tunapoelekea msimu ujao, ukiangalia ni ligi ambayo ni ngumu, ambayo yenye ushindani mkubwa sana. Kwa hiyo hapo cha maana mwisho wa siku naweza kusema kwamba Simba of course wanaweza wakafanya vizuri.
Sawa, nafasi ya kwanza, nafasi ya pili mpaka nafasi ya kwanza mpaka nafasi ya tatu. Sawa, lakini ukisema kwamba moja kwa moja kwamba useme eti kwamba hawajachukua ubingwa kwa msimu ujao, mimi binafsi niseme kwamba ni ngumu. Kwa maana gani? Wanataka kwanza kutengeneza kikosi chao. Tuwe tu wa kweli kwamba kikosi cha Simba ukiangalia sasa hivi, chukua mchezaji wa Azam mchukue mpeleke pale Simba, na mpeleke pale Simba anacheza na anaanza anacheza vizuri kabisa kabisa, hana tatizo lolote. Kwa mwisho wa siku ni lazima kwamba watengeneze kwanza timu. Na hiyo timu lazima kwanza kutengeneza timu, wasifanye usajili, na lazima kocha tena anayekuja tena kwanza kuusajili na kocha. Kwa kocha kwanza usajili ufanyike mzuri, timu atengeneze timu kwa maana ya mfumo, sawa, tekniki, aina ya uchezaji, nini vyote kocha atengeneze na awe na wachezaji aina ya wale ambao amewasajili kocha. Kwa nafikiri sasa ni muda mkubwa, muda mrefu sana sasa akachukua kocha. Sio ndio vizuri? Kwamba ni muda mrefu sana kuchukua kocha. Kama ilivyokuwa kama na kwa Yanga ilivyokuwa wanavyo struggle mpaka achukua msimu wa tatu mfululizo back to back. Kwa wale struggle sana wametoka muda mrefu sana, kwa kipindi kile Yanga su wanachangishana, su hela, su nini nini, su yui, su kapu kuchangishana changishana. Mpaka sasa wame struggle, wamekuja kutulia, wamesettle, wachukua bingwa back to back. Kwa hiyo lazima watengeneze timu. Na hata kwenye usajili wa Yanga utaona kwamba kila msimu ama aidha dirisha dogo wasajili wachezaji wawili mpaka watatu. Wanaangalia nani tumtoe na tumuingize. Kwa hiyo lazima struggle, lazima wafanye struggle ya kutosha. Moja. Pili, katika masuala ya aina ya wachezaji ambao Simba watakao kusajiliwa hapo ni lazima kwanza moja usajili kwanza beki wakati. Wakati mmoja ambao mwenye uzoefu mkubwa wa kucheza ligi ya ndani na nje. Na lazima awe na fullback moja kushoto ambao kumbuka msimu kila msimu unaofanyika Simba hawasajili fullback wa kushoto. Ni lazima atafute fullback moja kushoto, moja ni mzuri mwenye experience kubwa. Sawa? Lazima beki moja wakati, kiungo mkabaji mmoja ambao ni typical.
Ambaye atamchallenge nani?
Ehe, Shabalala.
Shabalala
Shabalala mchallenge. Sawa? Lazima typical namba 6.
au atampumzisha Shabalala apumzike make.
Atakimsha Shabalala ni hivyo. Ni muda mrefu sana kisa unajua kama unakumbuka vizuri sana sawa. Ndio lazima awe na namba 6 typical. Sawa? Hayupo namba 8 ambao ni typical kucheza. Winga kulia na kushoto wote, na lazima awe na striker mmoja na wawili binafsi niseme. Awe mzawa mmoja na mmoja awe wa kigeni. Ambaye mzawa kwa maana kwamba mwenye uwezo na uzoefu kucheza ligi ya ndani na hata ya nje.
Sasa hicho si kikosi kizima kaka.
Of course ni hivyo. Kuna kumbuka wiki iliyopita kwamba Chazi kumbuka ulisema kwamba zaidi ya 10, kumbuka ulisema zaidi ya 10 Simba wafanya usajili.
Hapo hajamtaja Kapombe.
Okay.
Wiki iliyopita kama sikosei, tuzungumzie hilo swala.
Okay. Gazeti la Champion, gazeti la Champion kwenye mambo ya technology, gazeti la Champion, Chama amekwama mazima, meneja wa Aziz Ki afunguka mazito. Hapa kuna kina vimaneno hapa vidogo vidogo hapa vinasema adai ofa kibao ziko mezani, kwani Yanga hofu tupu. Champion hilo. Maneno mengine, Simba Sports Club ya nyofoa striker Singida Black Stars. Simba tulieni, usajili umekamilika. Bosi Yanga ijayo itakuwa na balaa zito, panga laondoka na 8 Manchester United. Front page ya gazeti la Champions. Chama akwama mazima Simba, amekwama mazima Simba.
Mi nimeipenda ile ya Aziz Ki. Inasema
Meneja wa Aziz Ki afunguka mazito,
endelea.
adai ofa kibao.
Nimeipenda kwa sababu hapo kwenye Yanga hofu, kwa sababu ni kawaida kwa mchezaji mzuri kwenye timu anapomaliza mkataba, inapotokea akamaliza mkataba mchezaji mzuri, lazima timu iwe kwenye pressure kubwa, hofu kubwa kwamba wanaweza kumpoteza.
Yanga hofu. Wao wamependa nini?
Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine lazima atumie nguvu kubwa kumshawishi aweze kusalia. Tumeona hivyo, utakumbuka kwenye misimu
Si tulimsikia anasema kwamba katika interview ya mwisho kama vile maneno ukiangalia maneno yake ni kama bado yupo sana Yanga.
mkataba umeisha, kumbuka mkataba unaisha, na kama mkataba unaisha maanake kinachobaki ni mazungumzo, na kwenye mazungumzo ni nani mwenye ofa kubwa, mwenye kisu kikali ndo anakula nyama. Ukiangalia, nilikuwa nataka kuzungumzia misimu miwili iliyopita, wakati Kylian Mbappe amemaliza mkataba wake PSG, walifanya kazi kubwa sana kumshawishi, yaani lazima umshawishi mchezaji wako mkubwa baki. Tumeona pia wakati Yanga wanamshawishi Aziz Ki, pia Simba wanamshawishi Kibu Denis, kumbuka.
Kuna vitu viwili hapo. Kuna vitu
Kwa hiyo wachezaji wakubwa wanashawishiwa kubaki.
Nikaona kuna gari pia kwa Kibdi.
Lazima.
Sio umeona gari kapewa. Sio gari anatembelea.
Nani, unajua
Kapewa eh?
Akapewa anatembelea babu.
kuna pishana,
Wewe umeliona aina gani?
Mimi ni kweli kwa nimemuona na gari na nimemuona.
kuna mpishano katika usajili kama namna hii, kuna mpishano wa fedha.
Umeliona. Mpishano kwa wachezaji wazuri.
Kuna mpishano wa fedha, si ndio Nkini? Kwa maana kwamba ukiwa mchezaji mzuri dau linapanda, ama kama dau lilikuwepo linaongezeka na timu zinakuona nyingi.
Yeah. Yeah.
Ni ukweli kabisa, iko wazi.
Iko wazi.
Sasa kuna kushindana kwa moyo wa uhitaji wa fedha na moyo wa uzalendo wa kubakia katika timu husika, na ushindani wa wenzako ambao wametia dau kubwa kumtaka yule mchezaji, na mchezaji kuendelea kudhani kwamba anaweza akabaki kwa dau lile la zamani au dau ambalo halijafikia fedha ambayo ameahidiwa labda na timu nyingine yoyote ambayo ni zaidi. Si ndivyo Nkini?
Yeah.
Si ndivyo Charles?
Uko sahihi kabisa.
Uko sahihi.
Kwa hiyo usajili ni sokoni.
Of course usajili ni sokoni kama alisema nani. Unajua kama kuna story hiyo moja hiyo, kuna huyo striker wa nani huyo? Wa nani wa Singida Big Black Star, umeona story ya mbele ya champion hiyo, sawa. Mchezaji binafsi story hiyo sikuiandika, lakini kama mwisho wa siku mimi nikaa nimepitia. Ni mchezaji kumwangalia ni mchezaji wa of course ni Ismail Mgunda. Lakini ni mchezaji ambaye yani kwa mastrika ambao ni wazao ukizungumzia kwa mpaka sasa hivi. Nimefuatilia rekodi zake, nikaona rekodi zake of course kwamba sio mbaya, ni nzuri. Ni nzuri. Lakini sasa kuangalia kwamba wazao ukiwafuatilia wale mastrika wazao, mwisho wa siku unachukua mfano mzuri kama usajili kama ukiambia kama sasa hivi Philip, sawa, sajili wachezaji ambao striker wazawa kama sasa hivi utamsajili nani? Lakini mimi binafsi nimemfuatilizia huyo Ismail Mgunda, mchezaji ambaye of course yani akapiga hat-trick moja kwa msimu huu kama sikosei. Sawa, mechi na Mtibwa ilikuwa, nilifuatilizia ile mechi. Ana consistency nzuri ya kufunga yeye pamoja na nani Elvis Rupia.
Kaitwa timu ya taifa.
National team hajaitwa. Lakini kama rekodi yake sio, lakini ni nzuri. Of course kashindana na ameshindwa na nani na nani. Anashindana na nani huyu dogo nani? Junior nani Waziri Junior.
Wazee Junior Kimpembe.
Of course. So mbaya ni mzuri. Kwa mwisho kwamba
Waziri Junior yuko timu ya taifa na nimeona.
yuko national team na yuko national team wewe. Kwa hiyo mwisho kwamba wazawa nao kidogo tufanyeje? Tuwape kidogo nafasi kwa maana kwamba fanyeje nao kama hivyo kama Kibu. Tupe nafasi kama vongana ni nani aliausha kwamba tupe nafasi wazao tuwatangaze kidogo, sio sisi kila siku international tuwatangaza pale, lakini kwa wale wazao ukitangaza wale wazao nafasi kama washambuliaji nafasi ziko chache sana na wachache wachezaji wachache sana wenye nafasi nyingi.
Shida linakuja una
Waonyeshe uwezo.
Waonyeshe, of course waonyeshe uwezo.
Unajua mimi naweza nikakubaliana na Moland anachokisema, lakini mimi naweza nikawa tofauti naye kidogo.
Waonyeshe.
Kuna swali lako naomba uliweke akiba, alafu utakuja kuliuliza, uliliuliza afu likaishia njiani, la makocha wazawa. Nafikiri utaliuliza baadaye. Unajua sisi tukubaliane wakati mwingine. Sisi tuna shida ya mastriker. Huwa tunazungumzaga na Chazi wakati mwingine.
Of course.
Mimi nikimuona, sijamfuatilia sana mchezaji ambaye anamsema Moland. Lakini nikimuona alichokifanya Waziri Junior, yani mimi kwanza kinani inspire, yani kuona ya kwamba kuna striker mzawa ana uwezo wa kufunga goli 10 na zaidi kwenye ligi ambayo ina ushindani mkubwa kama ya kwetu ya sasa.
Ismail Mgunda.
Na ni changamoto ukifuatilia misimu yote, misimu ya nyuma hapa. Kuanzia muondoko ondoka Boko ambao alikuwa anagongana gongana sana na hao wageni hao.
Of course.
Sisi hatuna striker mwingine mzawa ambao amekuwa anakimbizana sana nao.
hivi Boko kashaondoka kabisa.
Kashaga kabisa.
Ameaga hata kwenye page yake kwa sababu ni official page, kwa hiyo tunaamini kile alichokifanya ndio sahihi.
Kwa sasa hivi kocha.
Kocha yeye. Under 17 kama
Kwa hiyo ukitazama sisi kama kuna sehemu tunatakiwa tuifanyie kazi, yani kama nchi, ni sehemu ya ushambuliaji.
Yeah, under 17.
Sababu ukiangalia hata timu ya taifa tuna washambuliaji, lakini angalia magoli mengi ya timu ya taifa yanatoka wapi? Yanatoka nje ya ile eneo ambalo ni la ushambuliaji.
Sasa pengine tunaweza kusuggest ni nini kifanyike.
Na sio ngoja kwanza nimalizie. Sio ugonjwa wa kwetu tu. Dunia nzima sasa hivi ina ugonjwa wa mastriker.
Na kuna ugumu sana wa kufunga sasa hivi. Ni Chazi nafikiri kama sikosei, wiki iliyopita alisema Afcon ni mfungaji bora wa nini wa
Karabaka Karamoko wa Champions League
nani wa Champions League, si ndio?
Goli 4.
Karamoko
Alimaliza na goli 6. Goli 4 ambazo zote ni za kwenye makundi.
goli 4.
Sasa ukifuatilia vile unajiuliza
Na alicheza mwisho Januari, mwezi wa kwanza.
yani kwenye makundi ndio ulikuwa mwisho wake. Kwa hiyo akaondoka zake akawachia ligi yenu, alafu bado akabaki kwa mfungaji bora. Lakini juzi nikawa naangalia story nyingine naisoma ya huyu striker wa Simba nani Freddy.
Fred Michael Koublan.
Goli 14 kule akaondoka.
Na amekuwa mfungaji bora
Ameondoka Januari, ameacha goli zake 14, kuna mtu sio alikuwa na goli 10, ameenda mpaka msimu unaisha anakuwa mfungaji bora. Yaani kuna
Nani mfungaji bora?
Fred.
Fred.
Fred Michael Koublan.
Freddy.
Zambia.
Yaani umeelewa? Kuna mtu ameachwa tofauti ya magoli 4 labda tuseme au 5. Lakini kwenye mechi labda 8, 9 au 10 yule mtu anashindwa kufunga goli 4 au goli 5 za kufikia ile idadi aliyofunga yeye. Ndio maana akija Fred amefunga goli ngapi alipokuja Simba?
Babu
Kikaunti zote zile amefika 10 plus kwenye mashindano yote.
10 plus of course mpaka Mapinduzi Cup ya.
Si ndio? Kwenye mashindano yote. Gweli amekuja naye
Kwa hiyo jumla ana mangapi na ya hapa? Haya hapa amemaliza akiwa na 6.
ukijumlisha na hapa anafika 20.
Kwa 20.
Hapa sita 20.
Kwenye
Kwa hiyo ukiangalia 20 wakati hapa ni 21.
Yaani hapo kujumlisha na mashindano mengine Fred kavuka 10.
Mengine yote kavuka kwa
Kwa hapa kwenye ligi ana 6.
Yaani kwenye ligi 6.
Ligi ni 6
Kwa hiyo ukijumuisha na yale 14 ya
Ambao ukijumlisha na ile 14 kule kwenye ligi
kwa
ligi kule.
una maana unapata 20.
20
Mapinduzi Cup kafunga FA nafikiri kama siku amefunga goli kama 3 au 2.
Yani nimechukulia kwa mfano angekuwa kwenye ligi ndo kaanza msimu, yani ile day one, yani mpaka hivi, na maana
Kwa abaki.
angekuwa na magoli mengi sana.
angefika 10 na
Kwa
Hizo ni prediction babu tu.
Na abaki.
Mimi nitakupa mfano mmoja rafiki yangu Mbangula.
Abaki Simba.
mchezaji
Mimi nitakupa mfano mmoja rafiki yangu Samson Baraka Mbangula. Unajua mimi na Mbangula tuliwekeana challenge. Yaani yeye afikishe goli 10 msimu huu. Na kwamba akifikisha goli 10 mimi kuna kitu ningempa. Zimebaki mechi kama 6 hivi mpaka watu wakaniambia kaka hiyo hela Mbangula anaila hii. Yaani Mbangula anaichukua hiyo hela ambayo mmewekeana ahadi kwamba akifikisha za goli 10. Lakini ghafla Mbangula naye akakata. Kwa hiyo sio guarantee Mbangula kamaliza na goli 8.
Alifikisha magoli mangapi?
Yaani goli 2 tu kazi struggle karibia kwenye michezo 5 au 6, goli 2 tu.
Na nyinyi
Kwa hiyo
na mwishoni alilalamika akasema nashangaa sijui kwa nini sifungi tena sasa hivi.
unaona?
Zimebaki kama mechi 3 hivi akaanza kulalamika anashangaa kwa nini hafungi.
alikuwa
Kwa hiyo babu, mimi nilikuwa nakuchallenge kidogo kusema kwamba Fred angeanza angefunga goli nyingi. Mpira bwana haujawa na guarantee hiyo kwamba kwa sababu ndani ya muda mfupi. Nakumbuka Baleke alikuja nusu msimu, si ndio? Ile kasi yake ya ufungaji watu wakasema Baleke angeanza hapa angekuwa moto wa kuotea mbali.
kuna nani yule anaanzaga ligi anafunga magoli mengi lakini anapotea katikati, nani yule
Akaja kuanza rasmi Baleke, wao wenyewe
Nani alikuwa ule wa nani wa Namungo.
Mateo Anthony huwa anaanza anafunga anapotea.
Kwa hiyo sasa mimi hoja yangu ni nini? Hoja yangu ni kwamba yani sehemu ya striker ambayo alikuwa anaizungumzia Moland ina changamoto kubwa. Azam amemsajili Adamu Adamu.
Yeah.
Alifunga goli ngapi msimu uliopita? Yaani Azam wanaenda, yani nakuja mimi sio kwamba namkataa Adamu. Bonge moja la mchezaji, sawa? Lakini Azam anaenda kwenye michuano ya kimataifa ndani ya ligi unamchagua mmoja, unamuona yule Adamu Adamu yuko pale, sawa? Lakini wewe ukiambiwa leo chukua Adamu Adamu, unaweza kusema mbona idadi yake ya magoli ni chache au sio anafanya hivi, lakini wenyewe kuna kitu wamekiona kwake, sawa? Ukija ukimwangalia huyo Junior ambaye alikuwa anamzungumzia,
Waziri Junior Shetembo.
aina ya magoli aliyofunga. Kuja ukimwangalia Fei anatokea kwenye sehemu ya kiungo. Angalia aina ya magoli yake alikuwa amefunga. Afu ana bato na waki na Aziz Ki na nani ambao kila siku yani tunawaona kabisa hata makuzi ya Fei na Aziz Ki ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo lazima alichokuwa anasema mwana, lazima kuna wakati tuwapongeze kama wamefanya vizuri. Yaani ukimkuta mzao aliofanya vizuri lazima umpongeze. Na kuja kwenye swali lako la kocha mzawa, kama unaniruhusu niingie.
Hapo kwanza tumalizie kwenye hilo.
Sawa.
Hii imekuwa changamoto, umegusia kwamba si tu changamoto ya Tanzania lakini pia ni changamoto ambayo ipo kwenye mataifa mengi ya mshambuliaji. Pengine sisi tunaweza kufanya nini sasa? Yaani ni vitu gani ambavyo tunapaswa kufanya ili mwisho wa siku au washambuliaji wazuri tuwe nao?
Mimi ninachokifikiria ni kwamba dunia imeshabadilika.
Okay.
Yaani dunia imeshabadilika kwenye kumtegemea mshambuliaji. Msimu wa nyuma kabla ya msimu ulioisha, Man City walichukua ubingwa England. Hawakuwa na mshambuliaji.
Okay, twende, tutarejea tena. Hawakuwa na mshambuliaji.
Walikuwa naye.
Tumeishia hapo kwenye hiyo pointi kwamba hawakuwa na mshambuliaji.
Sawa, tutarejea.
Mimi nimeipinga.
Tutarejea. Wewe si Argentina babu? Haya basi twende kwa Bakari ambaye yeye yupo pale Mabibo, Mabibo sokoni, akiwa na wadau wote wote kuhusiana na magazeti kwa siku ya leo alivyoandika. Ali, habari za wakati huu? Najua uko katikati ya msitu wa mashabiki. Naona wengi wamevaa timu ya taifa. Ile ni timu ya taifa, ile Yanga timu ya taifa kule nyuma. Kule ile Yanga Watu na timu yao. Haya bana, karibu sana kutoka Mabibo Ali.
Filipo Cyprian, nina furaha sana kuungana na wewe mzee wa Ivory Coast asubuhi ya leo hii, na kama ulivyotangulia kusema ya kwamba ni kweli kabisa, mimi nimeamkia hapa eneo la Mabibo sokoni hapa, eneo lenye harakati nyingi kabisa. Mimi na mwenzangu Mohamed Mwishe tumefika hapa kuja kuyaangazia magazeti na haswa magazeti ya michezo. Kwa hivyo kwa uchache kwanza tuyaangalia magazeti yameandika nini, alafu kisha tutaangalia ama tutazungumza na wenye mpira wao ambao tumewakuta hapa. Kwa kawaida hapa watu huwa waishi hapa. Miongoni mwa magazeti ambayo tumeyakuta hapa ni gazeti la Mwanaspoti, lakini pia na gazeti la Wananchi Sport. Hayo ndio magazeti ambayo ya michezo tumeyakuta hapa. Picha kubwa kwenye gazeti la Mwanaspoti ni rais wa heshima, utamuona huku Mohamed Dewji, lakini upande wa pili aliyekuwa CEO wa Simba Sports, huyo ni Barbara Gonzalez. Lakini hapa utaona pia kuna mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Salim Abdallah try again, lakini pia huko Rashid Shangazi, utaona mwenyekiti wa Simba Mangungu na wengineo. Hawa Rashid Shangazi inafahamika ya kwamba ni miongoni mwa wajumbe wa bodi ya wakurugenzi ya Simba Sports. Lakini nini kimeandikwa hapa? Wanasema tajiri ameamua, sababu tano vigogo kung'oka Simba. Nini hatma ya Mangungu na wenzie? Hizo ni habari ambazo zimeandikwa katika gazeti la Mwanaspoti. Inafahamika kuna mambo kidogo yanaonekana katika mitandao ya kijamii kuhusiana na Simba Sports. Tutawasikia wenyewe wanazungumziaje. Lakini huku kuna habari inahusiana Kagoma afunguka kusaini Yanga. Hizo ni habari ambazo zipo katika gazeti hili la Mwanaspoti. Lakini Wananchi Sport wenyewe wanasema habari kubwa, kuna picha inamuonesha hapo Prince Mpumelelo Dube, lakini pia inamuonyesha Chama, lakini pia inamuonyesha Aziz Ki, lakini pia Max Nzengeli. Ni miongoni mwa picha ambazo zimetawala katika gazeti hili. Wenyewe wanasemaje? Patachimbika huku Chama, Prince Dube, kule Aziz Ki. Mashabiki watulie, mbona watalia msimu ujao? Ni habari ambayo ipo katika gazeti la Wananchi Sport. Hayo ni mambo ambayo yapo katika magazeti ya michezo. Wacha tuzungumze na wenyewe wenye mpira wao hapa waliozunguka hapa. Bwana, mambo vipi?
Safi, kwema kwema.
Upo vizuri ndugu yangu?
Salama kabisa.
Wewe unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Joseph Michael.
Sasa hivi ni nyakati za usajili, tayari ligi imekwisha, bingwa amefahamika, aliyeshika nafasi ya pili amefahamika, aliyeshika nafasi ya tatu amefahamika. Wewe kama mfuatiliaji wa mpira, kwanza tuambie katika ligi hii mchezaji gani ambaye alikukosha zaidi katika msimu mzima wa 2023/24?
Wapo wachezaji wengi hasasa pia wakizawa pia walinikosha pia. Kwa sababu ukiangalia kwa mfano kama sasa hivi kipindi cha usajili, natamani ligi kuu yetu isajili wachezaji wengi wazawa wa ndani, mastweka ambao ni wazuri. Ina maana tukichukulia mfano kama sasa hivi mchezaji wa ndani mzawa kama Waziri Shentembo ni mchezaji ambaye ameonyesha pawa kubwa kwenye mashindano haya. Ina maana ameweka nguvu kwamba ya kusema kwamba ile ana uwezo wa kurudi tena kucheza timu kubwa na akapambana na akafanya vizuri
Umemtaja Waziri Shentembo kutoka KMC, huyo ni miongoni mwa wachezaji waliofanya vizuri sana kwa wachezaji wa ndani.
kabisa.
Mchezaji mwingine ni nani?
Mchezaji mwingine ni Ismaili Mgunda, ni mchezaji mzawa pia, na yeye pia ameonyesha pawa, amecheza timu nyingi, amepita kwenye timu nyingi na ameonyesha kwamba ana discipline, anaweza kucheza kwenye timu yoyote mpaka sasa.
Ismail Mgunda kutoka EF. Hebu niambie katika hizi timu kubwa ambazo unazitaja, unafikiri Ismail Mgunda anaweza kafiti kucheza timu gani?
Kwenye hizi timu zetu tatu, Simba, Yanga, Azam, anaweza akacheza. Ukiangalia kwa masteka waliokuwepo, anaweza akacheza pia.
Kimekukosha nini kwa Ismail Mgunda mpaka umemtaja?
Ukiangalia Ismail Mgunda, Pamoja na Waziri Shentembo ni wachezaji wazawa wa Bongo ambao wao wana kwenye msimu wana uwezo wa kufikisha magoli 6 kwenda juu. Ina maana wana ubora. Kuna wachezaji wengine wageni tunawachukua kwa hela nyingi hawafikishi hata hayo magoli.
Sawa. Bana anasema kuna wachezaji wageni wanachukuliwa kwa pesa nyingi lakini hawafikii katika kiwango ambacho cha wachezaji waliotaja Ismail Mgunda na Waziri Junior Shentembo. Bwana, hebu tuzungumze na mwenyekiti chake hapa. Bwana, mambo vipi?
Mambo fresh.
Hebu wakumbushe watu unaitwa nani?
Mimi naitwa Karim Ngozoma, shabiki wa Yanga hapa Mabibo.
Wewe shabiki?
Shabiki wa Yanga lialia kabisa.
Unalia kabisa.
Nalia kabisa, nimelia sana.
Yanga ikifungwa wewe unalia?
Nalia wewe ni sasa hivi hata mwili wangu umenawili.
Kwa sababu ya Yanga?
Yanga ananipa raha mzee.
Kwamba hapo ndio ushanawili.
Na enjoy na nawili miaka 4 nyuma sikuwa hivi bwana. Sikuwa hivi kabisa.
Sawa Ngozoma. Bwana, tuambie sasa, umechukua kombe la ligi kuu, umechukua CRDB Bank Federation Cup. Hebu tuambie kama shabiki wangu, ukikaa katika kijiwe hapa, kuna yoyote tena anapaza sauti zaidi yako?
Hapa sasa hivi kilichobaki hapa kupeana ushauri tu, kwa sababu sasa hivi sisi watu wa Yanga kazi yetu kuwapa ushauri watu wa Simba ili upinzani wetu urudi, kwa sababu ligi bwana bila Simba ligi inapooza, kwa sababu mtu unaweza mkaenda sasa hivi tunaongea vizuri kwenye usajili, lakini ligi ikianza mechi ya tatu tu mtu anaanza kupanga mpango ya msimu unaokuja, ule msimu tena anakuambia bwana huu tena mshachukua. Sasa sisi sasa hivi mambo hatuyataki bwana, tunawaomba watulie viongozi wao, kama hivyo wanavyoanza kuwekana wekana sawa, ndivyo taratibu za mpira zilivyo. Mtu kama sehemu tumewekeana malengo, hajafikisha malengo, asogee aje mwingine, tuangalie future ambition yake inasemaje, huenda na hao kidogo nafasi ya pili wakarudi. Maana sasa kutoka wa pili mpaka kwa watatu, mimi nakwenda sasa hivi na Azamu, na kaja watatu, mwingine kaenda wa pili. Mimi nipo sehemu yangu ile ile, nimestiki mtu wa kwanza. Kwa hiyo mimi sasa hivi ninachofanya kumshauri bwana Simba, kwa sababu mkubwa mwenzangu, mimi siwezi kukosea na siwezi kukosa kumpa sifa zake, kwa sababu miongoni mwa mimi kufanya vizuri kimataifa, yeye naye chachu yake imesaidia mimi kunipeleka pale nilipofikia. Kwa hiyo
Hebu fafanua vizuri hapo kwanza.
nafafanua kwa sababu gani? Unajua chachu ya Simba alikuwa anaifanya kimataifa ndio imetuamsha sisi Yanga. Kwa sababu sisi Yanga tulibweteka. Sisi kuchukua kombe hivi mara tatu mara nne sio mara ya kwanza. Ni miaka, hata miaka ya nyuma tulishafanya hivi, tushachukua kombe mara tatu mfululizo. Lakini tukaenda kimataifa tulikuwa tunafungwa mechi ya kwanza ya pili tunarudi. Lakini baada ya mpinzani wangu kuchukua makombe na kurekebisha yale makosa ya kimataifa, na mimi nikaona hapana. Kama yeye anaweza mimi nashindwaje? Alafu hiyo ukiangalia Doto mimi mtu mzima kulwa. Kwa hiyo nikafocus, nikaweka akili yangu timamu, nikafanya mambo yangu, nikatengeneza timu, benchi la ufundi, viongozi kamili, kina Engineer Hersi, na hatimaye nikafika sehemu ambayo yeye alipofika. Na asipoangalia namwacha hapa hapa mzee.
Hebu tulia hapo hapo Ngozoma. Hebu ngoja tumsogeze huyu bwana na jezi yake kabisa ya Simba. Bwana, mambo vipi?
Bwana fresh.
Bila shaka wewe ni shabiki wa Simba. Hebu tukumbushe jina lako.
Yes, shabiki. Naitwa Madega.
Bwana Karimu hapa kwanza amekubali ya kwamba Simba Sports ndio ilitoa chachu ya kuishawishi Yanga na yenyewe ipambane ifike ambako sasa hivi na yenyewe inatamba tamba. Hebu unalizungumziaje hili kwanza?
Yeah, ni kweli kama alivyosema ndugu yangu Karimu kwamba ni kweli Simba ikiwepo kiongozi wetu Mohamed Dewji ambaye ndo ameweza kuleta chachu ya kuweza kuamsha mpira kwa ujumla wa Tanzania. Kwa maana hiyo kama mwenzangu alikubali, yes, haina doubt kwenye hilo.
Unafikiri mwaka huu, msimu huu uliomalizika, mmeteleza wapi?
Bwana, msimu uliomalizika naweza kusema tumefaulu sehemu nyingi kiutendaji kiujumla, kwa maana kuanzia kwenye uongozi, kuanzia kiwachezaji, aina ya usajili wa wachezaji, aina ufaitiziaji wa mechi hadi mechi. Yani naweza nikasema kwamba hii yote naweza nikasema sababu ni matunda ya wanachama wenyewe ambao walioyajenga mpaka tumefikia hapa tulipofikia. Kwa namna gani? Kwa maana hiyo naweza nikaamini kwamba Mangungu hawezi kuja mwenyewe Simba. Kamleta nani Mangungu? Ni sisi wenyewe wanachama. Wanachama wameweza kukaa kwenye mkutano na kuweza kufanya mchakato wa uchaguzi, wameweza kumpitisha, wakaamini kwamba wao anawafaa. Huyu Mangungu anasahau kukumbuka kwamba sio mara ya kwanza ambaye kugombea pale, ni mara ya pili baada ya kukaimu na kitu kama hicho. Wakaamini kwamba anawafaa. Ila kwa mimi binafsi nilikuwa naamini kabisa Simba huku tunaelekea kwenye kuporomoka. Kwa namna gani? Kuna wanachama ambao wenye mvuto wanaweza kukaa kwenye media, ambao wanaweza kaongea jambo likawafikia viongozi ama likawafikia watu ambao wa juu, sisi ambao tulikuwepo chini tukawasupport. Mfano mtu kama kuna wanachama ambao wakubwa wakubwa naweza nikawataja kwamba kina Dr. Mohamed, kina nani huyu, kina Kigwangalla, kwamba hawa watu wana uwezo wa kusimama sehemu wa kusema kwamba huyu hatumtaki. Kwa maana kwamba tunacholalamika sasa hivi asilimia kubwa unakuta usajili timu hivyo, lakini tunashindwa kuangalia mambo ya msingi, mfano kwamba ni kadi za wanachama za Simba.
Kwamba hizi kadi za wanachama zina uwezo wa kuprotect kwamba timu nzima, maanake blaza sikufichi, timu huwa inajengwa kutokana na wanachama wenyewe. Usajili wa wanachama ukiwa upo hai, wanachama wapya wanazidi kuongezeka, kwamba wanaweza kaenda kwenye mkutano sawa, wanachama wapya, sura mpya, kwa maana tunaweza kupata chachu na kupata viongozi wengine wapya. Blaza, mimi sikufichi, wanachama wa Simba sasa hivi takriban hata laki hawafiki blaza.
Hapo hapo umetaja usajili wa wanachama. Kuna kadi mbili, kuna kadi ya wanachama na mashabiki. Wewe niambie una kadi ipi?
Mimi kadi sina. Kadi aina yote, yes, sina kadi kutokana na aina yetu, mfumo wetu wa bro, sikumbuki lini mara mwisho kutoa kadi za Simba.
Kwa nini huna?
Tukitoa za mshabiki, kadi za mwanachama, yani mimi ninachomaanisha mimi kadi ya mwanachama, kadi ya mshabiki haina kitu chochote. Haiwezi, kadi ya mshabiki huwezi kaenda kwenye uchaguzi bro.
Umeshafanya jitihada za kutafuta kadi ya wanachama?
Jitihada nimezitafuta sana. Nilipo mimi sehemu ambayo nilipo mimi, yupo ambaye mwanachama mwenzangu, mshabiki wa Simba mwenzangu, nampelekea malalamiko kila siku. Bro, kazi zetu sisi tunazohangaika, nipo lazima hata 200,000 nitoe. Natamani sana niweze kwenda kwenye mkutano niweze kuchagua mtu aliyokuwa sahihi. Sisi bro tuko nje huku tunaweza tuna muono mkubwa sana kuangalia kwenye uongozi ambao kufanyaje wa kuendesha klabu yetu. Bro, leo mwanachama kila siku wale wale, hii inapelekea kwamba hata mtu ambaye anayetaka kumnunua mwanachama anaamini kwamba fulani yupo, fulani yupo, fulani yupo, ni sehemu yangu napitisha. Sio, umeelewa vizuri? Kwa maana tukipata wanachama mpya ambao wana uwezo wa kwenda kila siku kwenye, yani kila mwaka kwenda kwenye mikutano wapya, hiyo inapelekea kwamba kuto kujenga matabaka ambayo ya ununuzi wa wanachama kwenda kwenye uchaguzi.
Sawa. Filipo Cyprian huyu ni shabiki wa Simba Sports. Kwa kumalizia tu, Karim Ngozoma, kesho Young Africans ina mkutano mkuu ule wa mwaka. Pale ndo wanachama watapata fursa ya kuzungumza na rais wao. Una matarajio gani kutoka katika mkutano huu?
Sisi bwana, kwa sasa hivi sisi mimi siwezi kuzungumza chochote kwa sababu gani? Unajua sasa hivi kila kinachofanyika Yanga kipo kwenye protocol. Kwa sababu sasa hivi umeona kama shabiki wa Simba ndugu yangu hapa anacholalamikia. Analalamika kwamba yeye yuko Simba muda mrefu sana na anatamani na yeye kuwa mwanachama, lakini viongozi wa Simba kadi za wanachama mpya wameziweka pembeni, wanaendelea na zile zile kadi zao za kwenye vishina. Sisi kama Yanga kesho tuna wawakilishi wetu, unajua protocol zetu sisi tumeshachaguana kwenye matawi yetu, wapo wawakilishi wetu. Siku tukihitajika ile jumuiya wanachama wote twende, tunakwenda. Siku wakihitajika viongozi wetu ambao wa matawi kama katiba yetu inavyosema watakwenda. Na uwezi kukuta kuna misuguano misuguano, migongano migongano kama upande wa pili. Mimi kwa sasa hivi ndugu yangu naendelee kutoa ushauri kwa wenzetu wa Simba, wakae watulie, watengeneze timu. Huyu jamaa ameongea vizuri sana. Kwanza sikutegemea kama ataongea vitu kama hivi vya msingi. Miaka yote mitatu minne nyuma tunashauriana, mwenzangu yeye ikifika kipindi hiki, yeye kipindi chake cha kelele tu. Oh, katua Mkolombia, katua Mjamaika. Lakini safari hii naona kabadilika. Wanaanza nao kukua kimpira. Kwamba sisi tuliwaambia huyu engineer atawafundisha watu mpira. Sasa hivi kila shabiki wa Simba tunataka mchezaji kama Aziz Ki, tunataka kiongozi kama engineer. Washaelimika, washafundishika. Yeye mkubwa bado alikuwa anajiuliza Mazembe kafuata nini hapa, wakati yeye mwenyewe anacho cha kujifunza ndani ya Yanga, isipokuwa anaogopa kwenda Jangwani na timu yake yote kupata ushauri. Ushauri mmoja hapo ni huo. Umemsikia anacholalamikia huyo jamaa, kadi mpya. Sio ushasikia shabiki wa Yanga analalamika swala la kadi. Siku zote tukienda viwanjani tunashauriwa tupate kadi mpya. Yaani kadi zinatutafuta sisi, sio sisi tutafute kadi. Hayo tu mzee.
Filipo Cyprian huyu ni Karim Ngozoma, na alivyotangulia kusema mwanzo anasema hapa ndio mwili umekuja, yani hapa ndo kibonge hapa.
Mwili uko vizuri.
Kwa hivyo tukae hapa. Kutoka hapa Mabibo Sokoni, Filipo Cyprian, mimi na mwenzangu Mohamed Mwishe tunamaliza hivyo.
Kulishaikuwa kuna kiongozi wa Ngozoma
Nasema Matungu.
kulishaikuwa wa Yanga.
Yeah.
Asante sana Ali, tupo tunazungumzia hapa, labda inawezekana ni mjukuu wa mzee Ngozoma, kipindi fulani alishaongoza Yanga.
Kila hata yule mwingine naye anaitwa Madega yule. Sasa sijui naye.
Asante sana. Kwa hiyo ndivyo hivyo, mashabiki tumewasikia ambao wapo tayari kumesha kucha na magazeti tofauti tofauti. Gazeti la Mwananchi nalo limeibuka na unajua tuko katika anga za Simba. Hii gazeti la Mwanaspoti sema tajiri ameamua, lakini huku ameamua sababu tano vigogo kung'oka Simba, nini hatima ya Mangungu na wenzie.
Oi, oi. Asante.
Lakini kwenye gazeti la Mwananchi nasema sababu tatu zilizochomoa viongozi Simba, ambapo hiyo yote inasomeka hivyo katika gazeti la Mwana Sports, na sababu hizo zimetolewa. Kuna A, labda kwa juu tu A, naona kuna elfu A inasema kujiuzulu, elfu B kutohudhuria mikutano minne, C naona anashindwa kutekeleza
Nafikiri ni katiba hiyo. Hivyo ni vipengele vya katiba unaovisoma.
Ni vipengele vya katiba ABC.
Vya katiba ya Simba.
Okay. Haya. Ndio maana kuwa karibu na mwariri. Lakini sasa huku sababu tatu, kule sababu tano.
Kuna mbili zimeongezeka. Kwa hiyo ni vyema ukasoma huku ukasoma na huku pia, uone tofauti ya hizo sababu ni zipi.
Kuna mbili zimeongezeka. Kwa tusiingie ndani sana kwa sababu ya kibiashara.
Ununue nakala. Nakala yako, pata nakala yako
Tunasema maneno mazuri nunua nakala. Au unaenda kwenye mtandao shilingi 200 au
ya
200.
200.
200, unalipia shilingi 200 unasoma.
Unapata story kamili kuhusiana na haya magazeti. Na sasa hivi hapo katika kipindi cha transfer kama ambavyo imeandikwa katika gazeti hii Transfer Zone. Issue ya Kagoma ikoje Abel
Molandi labda anaweza akaizungumzia vizuri.
Molandi?
Gwiji wa usajili Molandi.
Kwa nini gwiji wa usajili?
Hapana, achana na chaizi.
Molandi paka mpevu bwana, alimshindi Dali.
Hapana.
Mimi ninapofika swala la usajili, ninapokuwa mimi na Molandi siwezi nikawa na chochote cha kuongea kwa sababu Molandi mimi ni senior wangu.
Tuliache kama lilivyo.
Sasa kuzungumza kwa maana hiyo, kuzungumza kwa maana tetesi, of course rumors zipo za usajili.
Tetesi hapa anasema kwamba Kagoma afunguka kusaini Yanga.
Rumors zipo za tetesi, zipo za usajili. Mimi nafikiri kikubwa hapo na tetesi yangu.
Wewe tetesi yako ni nini?
Tetesi yangu bado yuko katikati. Huenda kaenda Simba au Yanga, lakini kwamba hata bakia tena hapo.
Atobakia Singida.
Atubaki Singida.
Hatabakia tena Singida, yani hivyo. Lakini mwisho wa siku watu wasome gazeti ndani, kazungumza kitu gani?
Performance yake ilikuwa nzuri msimu uliopita.
Ya, liko wazi. Liko wazi, yaani ukizungumzia viungo wa kabaji kwa Tanzania hii, tu kwa kweli tu. Kagoma yumo. Mimi binafsi mimi Kagoma namweka kwa wazawa, namweka Kagoma, namweka Nashon, Kevin Nashon, Oliver Defida naye kwa wazawa. Ya, Mauya kidogo performance yake kwa nzuri kwa sababu ya injury inamsumbua sumbua. Of course ni na Mkuli namweka naye kwa sababu of course kaonyesha performance nzuri tokea amekuja Yanga. Na hao ni baadhi ambao wazawa kidogo mimi wamenishawishi.
Hivi kwenye tuna timu mbili ambazo tayari zimeshuka daraja kwa vikosi vyao. Pengine kama ungekuwa na timu yako kwenye hizo timu mbili, ni wachezaji gani ambao unasema ile timu imeshuka daraja lakini kuna huyu huyu na huyu? Yaani kuna wale wachezaji ambao wewe unahisi kwamba Geita na Mtibwa, kwa sababu Tabora United na JKT bado ishu yao bado wamalizane kwanza leo afu wamalizane na biashara.
Hapo kwa mfano unazungumzia Geita na nani? Na Mtibwa.
Hiyo timu yangu kwanza, hiyo timu yangu mimi ipo katika mahitaji gani kwanza? Maana sio timu tumewezekana enda kucheza Champions League afu unaniambia ni msajili mchezaji timu imeshuka daraja.
Ni hizi timu za kati, mid table. Mid table.
Mid table. Kwa Mtibwa samani sioni mchezaji ambaye anaweza akanisaidia kwa sasa.
Kwa hiyo kwa quality ya Mtibwa
Ila kwa Geita kuna huyu nanili huyu alomaliza kama top scorer wao alikuwa Ruvu Shooting,
Okay.
alafu Valentino Mashaka, kuna yule dogo ambaye alibukaga Serengeti
Valentino
Valentino sawa.
Boys yule
Somebody John ndio huyo winga
Okay jamani, tumefika tamati ya kipindi cha Kurasa
winga.
mapema
kwa siku mapema. Kwa siku hii ya leo.
Mapema sana.
Hamjanitendea haki kabisa leo. Hamjanitendea haki kabisa.
Ndio hivyo. Tufika tamati na leo ni playoff. JKT anaikaribisha nyumbani Tabora.
Tabora United.
Tabora ambayo tayari katika mchezo wa kwanza imefungwa goli 4. Kwa hiyo tusubiri tuone nini ambacho kitatokea. Atakayeshinda mechi hii ya leo hapo anabaki ligi kuu. Atakayefungwa katika mechi hiyo ya leo ukichangana na matokeo yale ya Tabora anakwenda kucheza na Biashara nyumbani na ugenini. Kwa hiyo
Kuna kushinda na kushuka, kuna kushuka na kuna kushinda mechi
Kushuka daraja.
na kupanda na kushuka.
na ukaenda kucheza na biashara pia. Kwa hiyo matokeo ya jumla ndio atakayoamua kwamba nani anabaki, nani anaenda kucheza na biashara.
Kwa hiyo bado tuko off season, tunaenda tunadema dema, lakini ndio hivyo michezo hiyo ipo hapo.
Na kwa nukta hiyo basi tunafika tamati ya kipindi cha Kurasa za Mwisho kwa Jumamosi hii.